Lakini katika hali halisi iliyopo ndani ya uongozi wa chama chetu, mimi naonekana ni kikwazo, na kwa hiyo siwezi kuwa na mchango wa maana kama mwenyekiti katika mapambano ya kudai haki sawa kwa wote katika kipindi hiki. Kwa hiyo nimeona bora niweze kuachia ngazi, lakini niendelee kushiriki katika shughuli za kitaaluma na za kutoa ushauri kuhusu masuala ya maendeleo ya uchumi. Nimeshiriki katika vikao vingi vya UKAWA vilivyotufikisha hapa tulipo. Hata hivyo, dhamira na nafsi yangu inanisuta kuwa katika maamuzi yetu ya UKAWA tumeshindwa kuenzi na kuzingatia tunu za taifa za utu, uzalendo, uadilifu, umoja na uwajibikaji. Rasimu ya katiba na maudhui yake tumeyaweka kando. Walioipinga rasimu ya katiba ya wananchi ndani ya bunge maalum la katiba ndiyo tunaamini wataturahisishia kushinda uchaguzi. Tumeshindwa kuongozwa na maadili.
Kutoka Della Media Production, mimi naitwa Adela Kavishe. Tuendelee kuwa pamoja. Karibu na usubscribe kupitia Adela Kavishe YouTube. Moja kwa moja utaweza kupata habari mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu.